Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Chawe, jana tumeona Juma Mgunda ameweza kuweka gambani, tumeona ubora wake jinsi alivyokuwa anaonesha kwamba yeye sio kwamba kocha tu, lakini hata kukipiga.
Alicheza Coast pale ujana wake. Alicheza Coast na nadhani kumbukumbu inanipa Coast inachukua ubingwa naye yumo uwanjani. Ishawahi kuchukua. Kwa hiyo Mgunda yuko vizuri kote kote. Na Mgunda sio Simba tu. Mgunda hata taifa hili kaipa heshima. Wakati tunaingia AFCON, kocha msaidizi ni yeye Mgunda. Tunaenda Hitimana, anaenda AFCON nini ile michuano ya Chani, nadhani kocha msaidizi ni yeye. Kwa hiyo hichi anachokionyesha Simba ni mwendelezo tu. Sema kule taifa alikuwa alijamwamini sana. Lakini Simba ndio maana kwamba viongozi wa Simba wako vizuri. Jicho lao wanaona mbali. Kwa hiyo wakaona kocha ambaye hapa anaweza kuingiza makundi. Kama timu ya taifa aliipeleka AFCON, umeona? Timu ya taifa alipeleka Chani. Kwa nini Simba sipeleke makundi? Kwa hiyo ndio ubora wa Simba. Kwa hiyo baada ya kuondoka na Zoran Maki, Simba walitupa jicho kwa Robertinho. Lakini ndo kama hicho kigezo kilichomchelewesha kuja Simba. Yeye timu ilikuwa anaipambania katika makundi na huku Simba naye ingia kwenye makundi. Kwa sababu tungechomoa pale. Hii yote ni Afrika Mashariki, tungeharibu kila kitu. Kushanifahamu eh? Kwa hiyo tukasema ngoja tumuhifadhi pale pale. Na huu usajili wa uliozungumza wa Feitoto, Simba alikuwa anamtaka Bobos. Lakini kwa sababu ni kijana wake Robertinho kamfundisha pale Vipers, akasema msihangaike sana, kuna Mtanzania hapo nilimuona. Kama kuna uwezekano huyu acheni naye, chukueni Feitoto. Sasa viongozi wa Simba wao tukalenga kule Bobos ili wa jamaa zetu hawa tuwapige chenga mwili na wao hivi katikati wao tunamtaka Bobos aje. Kumbe watu huko wananyofoa kidogo kidogo.
Unaposema hivyo kuna watu wanazimia, kuna watu wanazimia bwana Mchebe.
Na
Unaposema hivyo maneno kuna watu wanazimia.
mimi nasema maneno ya ukweli, sio kama naona mbambamba, siongei uongo. Mimi naongea, ona hata vazi langu hili kofia. Kwa hiyo mimi naongea ukweli, kushanifahamu. Kwa sababu ukiangalia hapa ndani ya miaka mitano, niwape maana mashabiki wengi hawajui, ndani ya miaka mitano hii sita, ubora wa Simba wa Mo Yanga pale tumechukua wachezaji wengi kama nyumbani tu. Yaani kama mwembe wa uani tu. Tumechukua Gadiel Michael, tumechukua Kakolanya, umeelewa, tumerudisha Ajibu, tumechukua Bernard Morrison, ushanifahamu eh? Tumechukua Nyonzima. Sasa atatushinda huyu Feitoto Mtanzania kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo miaka hii ya ubora wa Simba wa Mo pale nyumbani tukitaka hata Aziz Ki akituonyesha kiwango kizuri mwakani atakuja Simba.
Bwana wewe unasemaje?
Serious, siongee uongo, hata Aziz Ki. Sasa kama kaja wachezaji wote niliokutajia, umeona kwa nini Aziz Ki asije? Kwa sababu gani? Unajua uzuri wa Simba, kila mchezaji ana hamu ya kucheza Simba. Yaani sikufichi. Yaani Simba ukichukulia Simba ni kama vile Madrid. Yaani Madrid kule Ulaya kila mchezaji anataka acheze wapi? Acheze Madrid. Sasa ukiangalia Simba, huyu kocha huyu, yaani ni wepesi tu. Yaani ndoano ilikuwa haina chambo, tumemvua huyu kwa sababu baada ya kuvunja mkataba kule TP Mazembe wamewekea kitita, tena kitita kweli kweli. Lakini akasema hata mimi naenda kwenye furaha bwana. Japo ni hela, lakini unaweza kuwa na hela lakini huna furaha. Akasema mimi japo kama kule hela ni ndogo lakini nitakuwa na furaha. Ule umati, alafu zile pasi za Chama, alafu huku kuna Saido, alafu huku kuna Feitoto. Mimi naenda kwenye furaha bwana.
Mbona mlimshindwa Manzoki kumngoa?
Manzoki kama umefuatilia leo vyombo vya habari, na hili mimi nilikuwa nalisema hili. Manzoki sio kama tulishindwa kumngoa. Umeelewa? Ile ilitokea tu kurupushani ya viongozi wake, viongozi wa Vipers walikuwa wanataka hela nyingi. Lakini Manzoki tulimpa mkataba wa awali, tukampeleka sisi wenyewe China, na Manzoki ilikuwa msimu huu hii dirisha hili aje Simba, lakini kuna majeraha yamemkumba miezi mitatu na mkataba kule China umemalizika na saizi miezi minne umeona, na saizi hana mkataba na ile timu, yuko kwao, lakini sasa ni majeruhi.
Ulikuwa miezi 4 kule.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni kumlea, wanamlea, lakini hatutomuingiza kwa sababu utaingiza nafasi mchezaji achezi. Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa dirisha kubwa Manzoki atakuja Simba, lakini kwa saizi wana Simba msimtegemee kwa sababu ni majeruhi.
Sawa. Mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi jana ameweza kuondoshwa kwa bao moja. Kocha Mgunda alivyokuwa anaulizwa akasema bado nafasi ipo. Hii imetengeneza tafsiri gani? Ilikuwa ni matokeo aliyopata, pressure ilikuwa ni kubwa mpaka akaweza kujibu vile?
Ile ni mipango maalumu. Ile ni mipango maalumu, viongozi na kocha mwenyewe ndio wamepanga ile mipango. Kwa sababu gani unajua?
Unajua kocha ni mpya. Ushanifahamu eh? Michuano ya Mapinduzi ukizingatia inaisha tarehe 13 ndo fainali inacheza. Sasa tarehe 13 ni usiku. Ina maana tarehe 14 timu irudishe hapa, uwape mapumziko. Pengine tarehe 15, 16 warudi kambini. Tarehe 17 tunacheza na Mbeya City. Ushanifahamu eh? Sasa na kocha ni mpya. Ina maana timu iko kwenye mashindano, huwezi kuingiza mfumo. Unacheza kutokana na ya mechi inayokuja, mnacheza na nani? Mlandege wanacheza hivi, Azam wanacheza hivi. Kwa hiyo pale hufundishi bwana, wale wanacheza mpira wa kasi. Kwa hiyo unatakiwa mcheze mpira wa kasi. Umeona eh? Kwa maana hiyo yule kocha ni mpya, hataweza kuingiza lile samba lile. Umeona? Kwa hiyo ule ni mpango maalumu. Umeona? Tumejitoa tu, ushanifahamu eh? Tumejitoa ili kocha sasa Alhamisi sisi tunaaga mashindano kesho. Tushaaga mashindano kesho, tunakamilisha tu ratiba. Ijumaa vijana wanapewa mapumziko na tunaweka kambi kule kule kwa sababu simuona kina nani Usaido nani wote wako kule. Kwa hiyo timu hairudi. Umeona eh? Inapigwa samba kule, kocha anaingiza vitu vyake na ukiona wachezaji wale utaki tena muda sijui miezi 10 sijui miezi 3 kama Nabi nipeni miezi 6. Kwani Mgunda alichukua timu ni miezi 6? Timu iko Malawi, Mgunda yuko Tanzania. Anapandishwa ndege, kakutana na Chama, kakutana na Moses Phiri, watu wakapiga goli 2 kule.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.